Baba Askofu Chengula ameitangaza Injili kweli kweli. Amekuwa mkweli wa kuhubiri Injili kwa ukweli. Hakusita kuzungumza ukweli. Na hivi karibuni, nafikiri katika mwezi huu, alizungumza kuhusu kupinga hadharani ushoga. Ni watu wachache sana viongozi ambao wanaweza kujitoa hadharani na kuzungumza ukweli ulioko kwenye Biblia Takatifu. Tuendelee kumwombea Baba Askofu, lakini kazi yake ya kuitangaza Injili kwa ukweli ameitimiza salama. Sisi wote tumezaliwa na sisi wote tutaondoka. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwape pole sana kanisa, niwape pole sana wananchi wa jimbo lake la Mbeya, niwape pole sana Wakristo wote, na tumuombe Mwenyezi Mungu akaipumzishe roho ya marehemu Askofu Erasto Chengula mahali pema peponi. Yeye ametangulia na sisi sote tunakuja.